Hapa Tanzania, Kenya na Uganda, lakini Tanzania ndo nchi yetu, ndo nchi ambayo inatufanya tuweze kuvimba namna hii, na sisi tumo pale.
Ndio.
Naibu, unapata kitu kikubwa kwa ajili ya kukileta kwenye taifa hapa Morocco kwenye sekta hii ya michezo?
Kikubwa mno. Sisi unajua Tanzania michezo tunaiona kama ni michezo, lakini dunia inaona michezo kama uchumi. Si kama unaweza kanielewa hapa. Yaani sisi bado tunaona michezo kama michezo. Yaani kwa ameenda kucheza, yaani ameenda kufanya jambo la kupoteza muda. Lakini dunia inatambua michezo kama uchumi. Dunia inatambua michezo kama ulinzi wa amani na utulivu, kama ulinzi wa amani na utulivu wa taifa lao. Na kwa maandalizi yaliyofanywa na Morocco, fikiria sasa hivi tunaongelea 2025, tuko kwenye mashindano ya AFCON. Wenzetu sasa hivi wanajenga viwanja, wanafunga viwanja kwa ajili ya kufanya ukarabati kwa ajili ya 2030, wanaiwinda World Cup ije ifanyike wapi? Hapa Morocco. Wenzetu wameshachukua hapa mechi za under 17 zinagongwa hapa miaka mingapi? Mitano mfululizo. Yaani maana yake wameona hii ni fursa, na kupitia AFCON hakuna hoteli ya